Kulisi ulikolisi kutoka kwa wazazi wako, laana ya umaskini ambayo umevikwa wewe kama vazi imeshikilia biashara zako. Hauoni mpenyo kwenye biashara, unajitahidi, unapambana, lakini hakuna mpenyo. Wameizima nyota yako. Kuna mtu alikuja akaomba change, ulipompa change akaondoka na nyota yako. Kwa jina la Yesu aliye hai, nyota yake umezima wapi? Umezima wapi nyota yake? Umezimia wapi nyota yake? Umezimia wapi nyota yake ya biashara? Wapi umezimia? Haya, itoe, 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 shapa papa, itoe, toa nyota yake mara moja, na iachilia damu ya Yesu ianze kuitakasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nenda ukafanikiwe kwenye biashara. Unafanya biashara gani?
Nauza mkaa.
Unauza mkaa?
Ndio, nilikuwa nauza rejareja na jumla. Sasa hivi
Mwanzo ulikuwa unauza magunia mangapi?
mwanzo nilikuwa nauza hadi 10.
Ulikuwa unauza magunia 10 ya mkaa kwa wiki ama kwa mwezi?
Ndio, niko ndio. Hamna, siku tatu, siku 4.
Siku tatu ulikuwa unauza magunia 10 ya mkaa.
Ndio.
Nini kikatokea?
Ikaja ikapotea yote.
Nini ikapotea yote?
Hela ya mkaa, mtaji.
Hela ya mtaji ikapotea yote.
Ndio, sasa hivi tena nimeanza kupika.
Kwa sasa hivi unauza gunia ngapi?
Sasa hivi kuna mtu amenidhamini tena gunia 10. Sasa hivi nauza kuanzia asubuhi hadi jioni vipimo 6 au 5 au muda mwingine 3.
Vipimo ndio nini?
Vya mkaa, vya bukubuku.
Yaani unauza gunia 2, gunia 3 au 5?
Yaani sasa hivi siuzi gunia baba.
Unauza vipimo.
Na mwaga chini napima vipimo 1000 kwa
1000. Mwanzo ulikuwa unauza gunia 10 siku tatu.
Ndio.
Hebu angalia sasa. Alafu unafikiri tunatengeneza hapa sisi? Hebu angalia ni maisha ya watu halisi. Sasa hebu angalia huyu mtu alikuwa anauza magunia 10 ya mkaa. Alafu ghafla nyota yake imekufa, imezimwa. Leo anauza vipimo 3 vya mkaa. Wewe unafikiri ni kawaida? Unafikiri ni sawa? Ukiona mtu anakushauri kwamba usiende kanisani, usiende pale kwa Yeremia, huyo ndio mchawi wako. Mimi nakwambia huyo ndio mchawi wako, hakutakii mema. Hapa habadilishi mtu dini. Eti tangu je hapo umeambiwa habari ya dini? Waislamu hebu wasimame hapa. Wewe ambaye haya, mpe mic. Hebu angalia hao, hebu angalia. Hebu wape mic. Mpe mic huyu mama hapa, mama mtu mzima. Mama, tangu ufike hapa umebadilishwa dini?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Umekuja kufanya nini hapa? Si kumtafuta Yesu akusaidie?
Amina.
Mpe yule mama pale mwenye mtoto. Hebu angalia wote hao, angalia hao, angalia wote hao. Alafu mtu anainuka. Funga kinywa chako kwa jina la Yesu. Na uwe bubu milele. Mpe huyo mama. Ehe, hebu angalia hawa, si chini ya, angalia wengi namna hii. Ehe, wewe mama, umebadilishwa dini wewe?
Hapana baba.
Kaa mwanangu, mfurahie Yesu hapo, na Yesu anawapenda. Magunia 10 ya mkaa alikuwa anauza kwa siku tatu, siku 2. Ghafla anauza vipimo 3. Wewe unafikiri ni kawaida? Ni hali ya kawaida? Alafu anatokea mtu, usiende kanisani, mnaenda kuibiwa, mnatoa tu hela, mwenzanu anapiga hela. Nga, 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 nga. Ndio mchawi wako huyo. Yaani ukiona mtu anakushauri usiende kanisani wanaposaidiwa watu, huyo ndiye mchawi wako. Haina haja kwenda kuoteshwa, ndio huyo mchawi, anza naye huyo. Mungu akutetee binti yangu. Sawa, uwe mtu mkubwa wa kuona unaendesha magari mazuri.
Amina.
Hebu mchapie Yesu makofi mengi.